Kaa mkao wa kutazama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafaidi kwa mengi ambayo tumekuandalia. Leo tunaangazia insha. Napoangazia insha, mtazamaji, ni ishara tu kwamba utakuwa unafahamu mbinu za uandishi wa insha, jinsi mtihani huu ama insha inavyosahihishwa. Alafu kutakuwa na aina tofauti tofauti ambazo tutakuwa unatajiwa za insha na vipengele vya insha bora na ubashiri pia utakuwa unapata papa hapa kwa wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa shule za upili. Nimkaribishe mwalimu Muricho atuelekeze katika sehemu ya kwanza yepi ambayo tunafaa kuzingatia wakati ambapo mwanafunzi anaandika insha. Tutakuwa tunaangazia katika kitengo cha wanafunzi wa shule za msingi, kisha baadaye mwalimu Onyango atakuwa anaangazia katika sehemu ya wanafunzi wa shule za upili. Karibu mwalimu Muricho.
Naam, nashukuru sana. Kabla tuende kwa mambo ya kuzingatia unapoandika insha, tuangalie kwanza insha ni nini.
Naam.
Naam, insha ni mpangilio ule wa habari, mawazo au maoni katika maandishi. Hiyo ndio insha ambayo unapewa swali alafu uandike kuhusu hilo swali. Sasa utapanga mawazo yako vizuri na mawazo yatakana yatiririke na itakuwa vizuri. Naam, tuangalie mambo ya kuzingatia hasa sana katika shule za msingi. Kwanza kabisa, matayarisho ni muhimu. Ukitaka kufanya jambo lolote lile lazima utajipanga, na vitu vidogo vidogo vinaweza vikafanya usifaulu katika jambo unalofanya. Hivyo basi vile vile katika insha lazima ujipange. Kwanza lazima uwe na penseli, na hili linaenda kwa wazazi vile vile. Mwanafunzi awe na penseli karibu 2 au 3, ili wakati atakapokuwa anaingia kwa mtihani asibabaike. Hivyo hiyo ni njia moja ya kujipanga. Vile vile uwe na kifutio. Kifutio ambacho ukifuta hatutakuwa na uchafu pale. Vile vile tunaangalia usafi wa hiyo karatasi baada ya kuandika. Tutaangalia ya mambo tutakapokuwa tunatenga ule muda wa kujiandaa na kupitia insha yako baada ya kuandika. Jambo la pili ni umepewa dakika 40 za kuandika insha. Hivyo basi hizo dakika zote hawajamaanisha kwamba ukipewa karatasi uanze kuandika moja kwa moja dakika zote 40. La hasha. Dakika 5 za kwanza unatenga kulisoma swali. Utasoma swali na kupanga vidokezo vyako. Kwa mfano kama umepewa insha ya kuanzia au kumalizia na unataka uandike hadithi, ni hadithi gani ambayo nitaandika iwe ya kuvutia? Kwa mfano nitaandika harusi ama nitaandika ile ya wizi, ni gani ambayo ni nzuri? Hizo dakika 5 ni za kufikiria. Vile vile usome hilo swali vizuri uelewe. Kwa mfano kuna insha ilikuja kwamba ufanisi wa mwanafunzi umtegemea yeye mwenyewe. Hiyo insha ungefikiria naandika hadithi ama najadili. Hivyo basi hizo dakika 5 zitakupea nafasi ya kuamua ni gani na uelewe swali. Jambo la pili ni tumia dakika 30 kuandika bila kusita. Hizo dakika 30 utakuwa unaandika bila kusita, na usirekebishe labda kuna makosa pale ya kuweka kitone pale juu, usiweke kwa sababu labda utakuwa umesahau, na binadamu hufanya makosa. Hivyo basi wewe andika bila kukwama pale. Ukishamaliza utakuwa umechukua dakika 35, zile za kwanza na zile za kuandika 30. Baadaye tumia dakika 5 kudurusu kazi yako, kwa sababu utakuwa umefanya labda makosa pale madogo madogo. Hivyo basi ni vizuri kurudia kazi yako ukirekebisha hayo makosa. Niamini ya kwamba ukisanya hiyo karatasi na muda umeisha na haujadurusu kazi yako, utakuwa umefanya makosa mengi sana. Naam, jambo linalofuata unalozingatia ni kwamba chagua methali.
semi, tashbihi, tanakali za sauti na kadhalika vizuri au ipasavyo. Kumbuka kwamba na mwalimu mwenzangu hapo wa shule ya upili atawaambia kwamba haya maneno si lazima katika shule ya upili, lakini katika shule ya msingi lazima lugha ipambwe vizuri na utatumia semi, tashbihi. Usipachike pachike methali ovyo ovyo, kwa sababu umefunzwa methali juzi, sasa unalazimisha ingia hapo na hailingani na hapo mahali. Naam, andika insha kwa hati nzuri, safi na urefu wa kutosheleza. Narudia hapo, andika insha kwa hati nzuri, safi na urefu wa kutosheleza. Hii inamaanisha kwamba hati yako iwe inasomeka, kwa sababu wewe sio wewe ndio utaisoma. Unasema mimi haya maneno naweza nikayasoma. Mwanafunzi, tafadhali hiyo insha haitasomwa na wewe, itatadhiminiwa na wengine na walimu. Hivyo basi inabidi uandike vizuri. Anajua walimu wamefanya kazi nzuri kufikia hiki kiwango, tumebaki na wiki moja. Najua kwamba wanafunzi wanaweza wakaandika vizuri na kazi yao ikasomeka. Naam, kuwa na utangulizi wa kuvutia au kunata. Utangulizi wako unapoanza insha uwe wa kuvutia msomaji, itajenga taswira nzuri ya kupata alama. Vile vile buni kisa kizuri ambacho kina hoja. Unaweza ukachukua kisa ambacho hakina hoja, utaona kwamba utaandika insha fupi. Chagua kisa ambacho utajua kwamba utaelezea vizuri na kina hoja nyingi. Jambo la mwisho la kuzingatia hapa ni ya kwamba kuna majina ambayo yanaweza yakatumika na yakakunyima alama. Buni majina ya majazi. Buni majina ya majazi ya wahusika katika insha yako. Ya wahusika katika insha yako. Inamaanisha kwamba kama tulikuwa na mji ambao watu walikuwa wanafanya kazi, huo mji unaweza ukaitwa Bidii, mji wa Bidii. Kuna mtu ambaye alikuwa anachapa kazi sana, anafanya kazi nzuri sana, unaweza ukaandika ya kwamba jina lake likakuwa Chapa Kazi. Ila usitaje viongozi wakuu hawa, Unataja, unaandika, unaweka pale jina lake. Kwa mfano mtu alifanya kitu kibaya ama kizuri na umeweka majina ya hawa viongozi wetu wakubwa wakubwa, tafadhali tuepukane na hilo jambo. Na mwalimu, kufikia hapo, hayo ndiyo maneno ya kuzingatiwa wakati unaandika insha. Sijui kama mwalimu atakuwa na mengine ya kuongeza.
Bila shaka, asante Mwalimu Muricho kwa kauli hiyo na uelekezi huo. Na natumai kwamba kufikia wakati huu mwanafunzi wa shule ya msingi amefahamu mbinu za kuzingatia wakati ambapo atakuwa anaandika insha yake. Kwa dakika chache, Mwalimu Onyango, kwa wanafunzi wa shule za upili wazingatie yapi wakati ambapo watakuwa wanaandika insha?
Bila shaka hayo ambayo mwalimu mwenzangu amesema ni sahihi, hata hilo ambalo amezungumzia kuhusu kuandika zile methali nahau, vipengele mbalimbali vya kimtindo.
Naam.
Hilo ambalo labda amesema kwamba si muhimu katika shule ya upili, hiyo ni dhana tu ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Hivyo viungo vyote vinahitajika katika insha, hata kwa yule mwanafunzi wa shule ya upili. Mfano, ikiwa mwanafunzi amezungumzia maudhui fulani katika insha yake na mwingine amezungumzia maudhui yayo hayo katika insha yake, kipi kitakachowatofautisha hawa wanafunzi wawili kulingana na idadi ya alama watakazopokea? Ni baadhi ya hivyo viungo ambavyo mwalimu amevizungumzia. Katika shule za upili, karatasi ya kwanza hiyo ina insha nne. Insha ya kwanza ni ya kiuamilifu, insha ya pili ni ya mjadala, insha ya tatu ni ya methali na ya nne ni ya mdokezo. Huo ndio mpangilio wa kawaida wa insha katika karatasi Ya kwanza. Yale yote ambayo mwalimu ameyazungumzia, kuandika kwa hati safi, kutumia vipengele vya kimtindo, tamathali za usemi na kadhalika, ni mambo muhimu katika uandishi wa insha. Vile vile kuna suala la kuzingatia sarufi na hijai. Hijai mwalimu ametaja yale maendelezo mbalimbali ya maneno, zile hati ambazo unaziandika, yale maneno unayoyaandika yanafaa kuendelezwa kwa njia ifaayo. Hata hivyo kuna swala la hijai, yale masuala ya sarufi, ni vipi ambavyo mwanafunzi ataiakifisha kazi yake, atayaendelezaje maneno, kule kuchanganya herufi kubwa na herufi ndogo na kadhalika. Sasa hili swala la sarufi labda lilibainishe kwa uwazi zaidi. Kuna kule kutumia alama zifaazo za uakifishaji. Swala la sarufi ni kutumia alama zifaazo za uakifishaji. Vipi mwanafunzi anapoakifisha zile sentensi zake katika matini, atumie kikomo, atumie koma, atumie kiulizi, atumie alama hisi, atumie nusu koloni, atumie koloni, mabano na mambo mbalimbali, viakifishi mbalimbali katika insha yake ili aweze kukidhi mahitaji ya kisarufi. Pili, kuhusu swala la sarufi ni kipengele cha ngeli. Asemavyo Bwana Wala bin Wala Ustad kwamba asiyejua ngeli hajui Kiswahili.
Hajui Kiswahili.
Hivyo mwanafunzi asiyejua ngeli hana uwezo wa kuandika. Mwanafunzi asiyejua ngeli hana uwezo wa kusoma. Mwanafunzi asiyejua ngeli hawezi kufanya chochote katika Kiswahili. Hivyo mwanafunzi anayejiandaa kufanya mtihani wa kitaifa, kiwango cha shule ya msingi, kiwango cha shule gredi ya 6, kiwango cha shule ya upili, anafaa kuhakikisha kwamba swala la ngeli analitumia ipasavyo. Ni kinaya kwamba katika taifa letu viongozi wanapotuhutubia wakitamka maneno vibaya, wakitumia ngeli vibaya, hamna yeyote anayejali. Wao wakifanya hivyo katika Kiingereza tunasema wao labda hawakuweza kwenda skuli vizuri, hawajaelimika na kadhalika. Ni vyema hata viongozi wetu wakitoa hotuba hadharani, wakitembelea shule mbalimbali, kuwapa motisha na kadhalika, waweze kutumia Kiswahili kwa njia ifaayo. Mfano, si jambo la kwanza, si mara moja, si mara ya pili kusikia kiongozi akisema hii watu, kisha watu hawamakinikii swala hilo, watu hawako katika ngeli ya EE au EZ. Lakini kiongozi akipanda jukwani na kusema hii watu yote ambayo imetupigia kura, mnafikiria sasa, unaona kwamba ni jambo ambalo labda kili na kikandamiza Kiswahili. Hivyo tafadhali mwanafunzi, popote pale ulipo katika maandalizi unayofanya, ujue kwamba ukikosea katika hizi sheria za uandishi, sheria za sarufi hizi, utakuja kuzipoteza alama nyingi. Kwa kawaida katika utaini wa karatasi ya kwanza, mwanafunzi akifanya makosa ya sarufi anaadhibiwa hadi alama 6. Akifanya makosa mengi ya hijai pia ataadhibiwa hadi alama 6. Hivyo ni muhimu mwanafunzi kuangazia swala la sarufi. Tumesema katika kigezo cha sarufi kuna uakifishaji unaofaa, alafu kuna hili swala ambalo nimesema ni ngeli. Jambo la tatu kuhusu sarufi ni kule kuchanganya herufi kubwa na herufi ndogo. Usichanganye herufi kubwa na herufi ndogo. Zingatia herufi kama vile e, herufi kama ja, herufi ma, herufi wa na kadhalika. Hizo ndizo herufi zinazowachanganya wanafunzi na kuishia kufanya makosa ya kisarufi katika uandishi wao. Zingatia ja mahali ambapo inafaa kuwa, zingatia e mahali ambapo inafaa kuwa, herufi ma, herufi wa, kuna kubwa na ndogo. Ukimakinikia swala hilo utapunguza makosa yako ya sarufi. Masuala ya hijai, maendelezo ya maneno. Wanafunzi wamakinikie sana maneno marefu. Maneno marefu mara nyingi katika Kiswahili ni maneno yaliyo na virejeshi o. Mfano, tulipofika, alivyotuambia. Wanafunzi wengine huishia kuyatenganisha maneno hayo. Maneno yaliyo na virejeshi yanawatatiza sana wanafunzi. Mtahiniwa, tafadhali zingatia maneno hayo uweze kuyaandika yapasavyo katika matini yako. Vile vile swala lingine la hijai ni kuondoa herufi katika maneno. Swala lingine la hijai ni kuondoa herufi katika maneno. Unaandika neno mwalimu na unakosea, badala ya kuongeza herufi u, ile u mwisho, unaandika mwalimu. Hilo ni kosa. Jambo lingine ni kuongeza herufi katika maneno. Neno dada linaandikwa DADA, nawe unaishia kuandika dada. Hilo vile vile ni kosa la hijai. Wanafunzi tafadhali, na ili uweze kuepuka makosa haya ya sarufi na hijai, baada ya kuandika insha yako, tafadhali, baada ya kuandika insha yako isome kwa mara ya kwanza, mara ya pili, na kwa kuwa mwalimu amesema unahitaji kifutio hasa katika shule ya msingi, kitumie kifutio chako wakati huo. Na katika shule ya upili ukikosea katika uandishi wa neno, kwa sababu haturuhusu maandishi kwa kalamu ya mate, penseli, tunataka wanafunzi waandike kwa kutumia kalamu ya wino, hasa samawati. Hakikisha kwamba neno ambalo umekosea unapiga mstari kwa neno hilo, kisha juu ya neno unaliandika. Ikiwa umeepuka neno, umekosea neno lolote, weka inverted V, hiyo alama inaitwa inverted V, kisha juu ya inverted V utaandika neno hilo. Ukifanya hivyo na uzingatie mambo mengine mengi tutakayoshughulikia katika kikao hiki, utaweza kufanikiwa katika uandishi wa insha.
Asante, uelekezi mzuri kutoka kwa mwalimu Muricho bila shaka na mwalimu Onyango amekueleza namna ya kuzingatia unapoandika insha katika kiwango cha shule ya upili na darasa la 8. Naamini kwamba umefahamu mengi na kujifunza yale ambayo atakuwa anakusaidia. Kwa haraka tu tujue mbinu ama jinsi ya kusahihisha insha katika kiwango cha darasa la 8, alafu baadaye tuangazie kwa wanafunzi wa shule za upili. Kwa wepesi tu dakika 2, mwalimu Muricho, tuangazie kitengo hicho alafu baadaye tumpishe mwalimu Onyango.
Naam, nashukuru sana. Kwanza kabisa kabla nienda hapo, kuna ile swali ambapo mwanafunzi ameandika sentensi alafu amefika mwishoni mwa karatasi na hili neno halijaisha. Inabidi mwanafunzi arudi katika mstari mwingine hapo chini. Utafanyaje hapo? Tunaona ya kwamba wanafunzi wengine wanakata maneno bila kuandika silabi. Kwa mfano neno baba. Neno baba kama umeandika ba na nafasi imeisha, andika kistari alafu umalizie huku ba, ni sawa. Lakini ukiandika herufi ba, yani leta ile unaandika alafu unaacha kuweka voweli pale, alafu unarudi unamalizia huku aba, hapo utakuwa umefanya makosa. Naam, tuangalie jinsi insha inavyosahihishwa katika shule za msingi, ya kwamba tuko na maudhui. Maudhui yamebeba alama 20 kwa 40. Sasa mwanafunzi utagundua kwamba hapa maudhui yamebeba alama anusu ya alama ambazo utapewa katika uandishi wa insha. Na maudhui ni nini? Maudhui ni mada ama lengo. Umeandika kuhusu mada uliopewa, utakuwa umetimiza yale maudhui. Na tunaweza tukakuwa na maudhui mazito au maudhui hafifu. Kwa mfano, swali na kuelekeza uandike kuhusu harusi. Wewe umeandika katika ukurasa wa kwanza umeandika kuhusu kujiandaa kote kule, vile unaoga, vile unavaa, baadaye harusi inakuwa kwa aya mwisho pale. Unaona yale ni maudhui hafifu. Sasa tafadhali atuzingatie maudhui na itakuwa vizuri. Unapoandika nje ya maudhui utakuwa umepotoka na insha yako itasahihishwa chini ya 20. Naam, kipengele kingine ambacho tunaangalia ni msamiati. Msamiati ni alama 12. Tukumbuke ya kwamba msamiati sio maneno magumu magumu yale. Ya, mnaenda mnasoma, labda umesoma mahali maneno magumu magumu, sasa unajaza pale kusema basi huu ni msamiati. La hasha.
Kwa mfano, juzi nilikuwa nasahisha insha moja mahali, mwanafunzi ameandika niliamka asubuhi kukurata kichia kabla Bwana Shamsi hajapasua matlai. Wewe mbona usiandike jua na uachane na Bwana Shamsi? Lugha ya Kiswahili au msamiati ni yale maneno ambayo yanatakana yaandikwe katika huo muktadha. Kwa mfano, kama ilikuwa harusi, nataka tuone msamiati kama bwana harusi, bibi harusi, pete na kadhalika. Naam, hizo utapata alama 12. Na ili swali vile vile linakujia pale ambapo mwanafunzi atumii lugha ya Kiswahili, tunaita lugha ingine sheng ama lugha ya mama. Tunafahamu ya kwamba wanafunzi wengi wameathirika na lugha ya mama. Anapoandika lugha ya mama basi anapoteza pale alama ya msamiati. Ama unapoandika neno ambalo si Kiswahili, tafadhali utakuwa umepoteza alama za msamiati. Mtindo ni alama 5. Mtindo ni alama 5, ambapo insha zina mtindo tofauti tofauti. Kwa mfano, insha za barua zina mtindo tofauti na insha hizi zingine. Vile vile mtiririko na mshikamano ni alama 3, na hiyo inaonyesha tu kwamba unaandika kutoka kwa jambo moja hadi jingine. Ukiona hivyo alama zote zitakuwa 40. Nashukuru sana.
Asante sana Mwalimu Muricho kwa uelekezi huo. Itabidi tusonge moja kwa moja hadi kwa wanafunzi wa shule za upili tuelewe namna ya kusahihisha insha katika kiwango hicho. Mwalimu Onyango, usukani wako kwa dakika 2.
Kuna kitu ambacho kimenifurahisha na hilo wasilisho la mwalimu.
Naam.
Mwalimu amesema msamiati wa harusi ni kama vile pete, bwana harusi, bi harusi
Na kadhalika.
Naam.
na kupinga harusi pia.
Mhubiri,
Kupinga harusi ni pia ni msamiati wa harusi, ni mambo ambayo tunayashuhudia.
Kabisa. Ndio.
Alafu jambo la pili ambalo nimelipenda zaidi kuhusu wasilisho la mwalimu ni kusisitiza suala ambalo limechukuliwa vibaya na watu wengi. Kuna watu wengi tu, walimu na baadhi ya wanafunzi, wanaoamini kwamba msamiati ni maneno magumu.
Ndio.
Hilo jambo si la kweli. Msamiati si maneno magumu. Msamiati ni matumizi ya maneno maalum katika muktadha husika. Kama ni kanisani, tunategemea kuona kwa mfano kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu na mambo ya maondoleo ya dhambi, tunashughulikia maswala fulani fulani kanisani kama rozari, kama maswala kama vile sakramenti, padre, waumini, kina mama, kina baba na kadhalika. Sasa Biblia na
Biblia
Sadaka.
mama, sadaka lakini si ya 500. Nasikia kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wamesema chini ya 500 na kwenda chini hawataki katika makanisa yao, lakini ni uchumi pia umeharibika, si nyumbani tu, hata kanisani.
Ndio. Uchumi umekuwa mbaya. Ndio.
Mwanafunzi mtahiniwa mwaka huu katika kiwango chochote kile, nataka kukuomba ujue kwamba msamiati alivyosema mwalimu si maneno magumu. Msamiati ni matumizi ya maneno katika muktadha maalum. Kisha kuna suala la maudhui. Mwalimu ameelekeza vizuri, amesema katika shule za msingi maudhui ni alama ngapi? Ni alama 20. Katika shule za upili hizo insha 4 zinazotainiwa, ambapo mwanafunzi anafaa kuandika moja ya lazima, kisha kati ya hizo tatu zinazosalia achague moja. Kuna aina mbili za maudhui katika insha za shule za upili. Aina ya kwanza ya maudhui ni maudhui ya hoja. Kwa mfano, hili swali ambalo mwalimu amelitaja, natumai la mwaka jana katika shule za msingi, ilikuwa ufanisi wa mwanafunzi unamtegemea
mwenyewe.
yeye mwenyewe, kumaanisha kwamba ili mwanafunzi aweze kufanikiwa, hivyo katika huo muktadha mwanafunzi alihitajika kujua nini maana ya neno ufanisi. Akishajua ufanisi ni nini, basi ataweza kupiga hatua ipasavyo. Katika hiyo insha Mwanafunzi anahitajika kuandika mambo mbalimbali ambayo mwanafunzi anafaa kufanya ili aweze kufanikiwa katika masomo yake. Kule kusoma vitabu vyake, kule kushirikiana na wenzake, kule kudumisha heshima miongoni mwa wenzake, kule kuwauliza uliza walimu mwelekeo na maswali na kadhalika, kuwa na vifaa vinavyohitajika. Natumai mwalimu sijakosea katika maudhui ya insha hiyo.
Ya, uko sawa.
Sasa hivyo mwanafunzi alihitajika kuandika. Lakini kwa upande wa pili kuna kundi lingine la maudhui katika insha ambayo tunapata katika insha za methali, tunapata katika insha za mdokezo. Kwa mfano, swali limekuwepo, nimeisoma karatasi ya SBA ya mtihani wa gredi ya 7.
Naam.
Ilikuwa vipi? Kila mtu alimshukuru kwa wema aliotutendea. Kila mmoja alitushukuru kwa wema aliotutendea. Hapo katika hiyo insha hatuhitaji hoja, hatuhitaji maudhui mbalimbali yakitajwa. Kwa mfano, alitunulia nini, kisha unaeleza alitupa nini, unaeleza na kadhalika na kadhalika. Katika insha ya aina hiyo inabidi utunge kisa kinachodhihirisha kwamba mtu fulani anafaa kusifiwa kwa wema fulani aliotutendea au alioufanya. Ukiulizwa swali kama vile la methali, achumiaye juani hulia kivulini. Mtu anayechumia juani hulia kivulini. Huhitaji kuandika hoja mbalimbali za kuonesha mtu alichuma vipi ukieleza katika aya. Hiki ni kisa cha mtu kinachodhihirisha namna ambavyo aliweza kutia bidii kisha baadaye akanufaika kutokana na ile bidii ambayo aliitia katika kazi yake. Hivyo mwanafunzi ajue kwamba insha zina maudhui ya aina mbili. Andika insha kuhusu umuhimu wa vifaa vya kidijitali kwa maisha ya mwanafunzi. Hapo hatuhitaji kisa. Itakumbukwa kwamba wengi wa wanafunzi huchanganyikiwa. Akiulizwa swali hili anatunga kisa, akiulizwa la kisa anaandika zile hoja. Je, insha utainiwa vipi katika shule za sekondari? Insha kwa kawaida hubeba, insha moja ni alama 20. Alama za kwanza 4 huwa za muundo, sura ya insha. Ikiwa ni barua ya kirafiki iwe na sura ya barua ya kirafiki. Ikiwa ni barua kwa mhariri au barua rasmi yoyote iwe na sura au umbo la barua rasmi. Ikiwa ni ripoti iwe na sura ya ripoti. Ikiwa ni kumbukumbu, hotuba, wasifu, tawasifu na kadhalika, hiyo insha ina sura yake. Ikiwa mwanafunzi ataiandika insha hiyo kuambatana na sura lengwa, atapata alama 4. Kisha alama nyingine 12 ni za maudhui. Ikiwa kisa chake kina uzito na kinaambatana na swali, ana hizo alama 12. Ikiwa ana hoja 6, 7, 8 katika insha za maudhui, vile vile ana hizo alama 12. Zitakuwa zimesalia alama 4. Hizi alama 4 zinasahihishwa kulingana na matumizi ya lugha, vile vipengele vya tamathali za usemi, mtiririko wa kisa cha mwanafunzi, mpangilio wa zile aya na kadhalika. Atakuwa amezikusanya alama zote 20 katika insha. Hivyo wanafunzi wanafaa kumakinikia swala la sura na maudhui, na bila shaka usisahau urefu wa insha. Insha utakayoandika katika mtihani mwezi ujao katika shule za upili na vile vile shule za msingi, hakikisha kwamba insha yako ina urefu wa kiasi cha haja.
Naam.
Naposema urefu na maana gani? Tunategemea uandike insha ya kurasa 2, mbele na nyuma. Kurasa 2 si 2 papers, ni 2 pages, mbele na nyuma. Sijui katika shule za msingi ikiwa urefu wa insha ni mbele na nyuma au ni hali ni vipi labda.
Ni vile tu umesema mwalimu, ni unaandika, wacha nionyeshe kwa mfano. Karatasi huwa hivi zote hizi mbili, lakini hapa ni maelekezo. Sasa kuna hizi nafasi hii na hii. Sasa uandike hapa na uandike hadi hapa. Ukifika hapa itakuwa vizuri.
Naam.
Na mwanafunzi kama amelemewa zaidi, uandike 1.5 hapa hadi hapa.
Lakini ukiandika ukurasa mmoja basi utakuwa umetosheleza vizuri mwalimu.
Vizuri.
Asante, uelekezi mzuri. Nafurahia sana namna mabingwa wanavyodadavua na yale ambayo atakuwa na kuhusu mtazamaji ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi na ya upili, na vilevile pia kuna mwalimu ambaye kidogo kanganyika, najua kwamba anajifunza toka kwetu. Zimesalia dakika 6 hivi kabla ya kuhitimisha kipindi chetu cha Dawati la Lugha. Kuna aina za insha ningependa kuorodhesha, kisha walimu wagusie gusie tu kiufupi tukimalizia malizia mafunzo ya siku ya leo. Napoanza kuorodhesha aina za insha, kuna insha ya masimulizi, kuna insha ya picha, kuna wasifu, kuna mazungumzo, mjadala, hotuba, kuna insha ya methali, barua, alafu kuna insha ya kumbukumbu. Kwa dakika moja moja ikiwezekana, nianze na mwalimu Muricho kuangazia labda insha ya masimulizi na insha ya picha kwa kuunganisha, alafu baadaye mwalimu Onyango akijipanga kwa insha ya wasifu, mazungumzo na mjadala, itakuwa vizuri zaidi. Mwalimu Muricho.
Naam, nashukuru sana. Nitaanza na insha ya masimulizi. Mara nyingi hii insha ndiyo huwa huja sana katika shule za msingi. Hii insha huwa na mwanzo au mwisho. Utapewa kifungu ambacho uendeleze au umalizie. Naam, katika hii insha kuna mtego mahali fulani. Kama umepewa swali, itabidi umeunganisha hapo na kuendeleza hadithi hiyo ama habari ambayo unaiandika. Kwa mfano, hiyo siku niliamka asubuhi na mapema, alafu wameacha nafasi. Ni neno gani ambalo utaunganisha hapo na lisikue nje na hicho kifungu ambacho umepewa? Kumalizia, hakikisha kwamba umemaliza na hicho kifungu ambacho umepewa, yale maneno hayo pia yatarudi kwa yale maudhui. Wakati utaandika ufike chini alafu hujamalizia na hicho kifungu, basi wewe hautakuwa umelenga maudhui. Sasa tafadhali hizo insha uangalie na ukuunganisha hapo juu, itakuwa vizuri, na vile tulisema mwanzo uwe wa kuvutia. Insha ya picha. Insha ya picha ningependa kuhakikishia kwamba haitakuja kwa sababu labda hapo ningesema mwalimu Onyango, labda ni hali ya uchumi.
Hali ya uchumi, naam.
Hakuna vile watachapisha KCPE, wachapishe picha nyingi nyingi, alafu wakuambie sasa andika kila ambacho kinatendeka kwa hii picha, alafu uandike uandike. La hasha. Hiyo ni insha ambayo inaandikwa kwa haya madarasa ya chini. Sasa mwanafunzi mtahiniwa, tafadhali usitarajie hapo kupata insha ya picha. Nashukuru sana mwalimu.
Wasifu, tuangazie pale pa wasifu.
Insha ya wasifu ni mfano wa insha ambazo ni za maelezo au maelezo kuhusu mtu.
Naam.
Hizo insha ni za aina tatu. Kwanza ni wasifu. Wasifu ni insha ambayo wewe utaandika kuhusu maelezo ya mtu mwingine. Kwa mfano, waweza kuulizwa andika wasifu wa mama yako mzazi. Sasa wasifu ni maelezo ambayo utaandika kuhusu huyo mtu mwingine. Aweza kuwa mama, aweza kuwa mtu wa ila yako yoyote, au akawa rafiki au mtu mwingine wa kufikirika. Kisha pili, kuna tawasifu. Tawasifu ni insha ambayo inatoa maelezo kuhusu mwandishi mwenyewe. Mimi naweza kuandika tawasifu yangu, nitasema jina langu ni Mwalimu Onyango na maelezo mengine ya kibinafsi na mengine ya kijumla. Wasifu nitaandika kuhusu Kefas, nitaandika kuhusu Mwalimu Muricho hapa, nitaandika kuhusu wewe. Hiyo ni wasifu. Kisha kuna wasifu taala au tawasifu kazi. Hiyo kwa kimombo huitwa curriculum vitae, CV. Hayo ni maelezo kuhusu mtu, ni maelezo yangu lakini ya kitaaluma, nilikosoma, tajriba nilionayo na maelezo mengine mengi ya kitaaluma kunihusu. Lakini katika tawasifu naandika masuala ya jumla kujihusu. Hivyo kuna aina tatu za insha za maelezo kuhusu mtu. Kwanza kuna wasifu, pili kuna wasifu kazi au tawasifu kazi, tatu kuna Tawasifu.
Naam.
Naam.
Bila shaka Mwalimu Muricho, angazia kidogo insha ya hotuba.
Naam, katika hotuba tunatumia vinukuu. Tunapoandika hii insha, unafungua na unafunga. Naam, unapoanza anza kutaja vyeo. Na hivi vyeo unaanza na cheo cha juu kulingana na hiyo hadhira. Kwa mfano, tukiwa katika muktadha wa shuleni, utaanza labda wamemuita mgeni wa heshima ambaye ni mkuu wa elimu. Sasa utaanza na mkuu wa elimu, kuja mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, mwalimu mwandamizi, walimu, viranja na wanafunzi. Hamjambo.
Labda kwa manufaa hata ya mwanafunzi, mweleze mwalimu mwandamizi ni nani.
Naam.
Kuna wengi wa watazamaji ambao hawajui mwalimu mwandamizi ni nani kwa
Naam.
Naam, vizuri sana.
kimombo.
Mwalimu mwandamizi ni senior teacher.
Naam.
Naam. Vile vile utakapofanya hivyo, utakapouliza hamjambo, weka alama ya kiulizio uakifishaji na uendelee. Ninachukua fursa hii. Naam, ninapoeleza hivyo ninachukua, inamaanisha ni wakati uliopo. Insha inaandikwa kwa wakati, hotuba inaandikwa kwa wakati uliopo. Hayo ndiyo masharti ya insha ya hotuba, mwalimu.
Asante. Mwalimu Onyango, tugusie kidogo insha ya barua alafu kumbukumbu tuhitimishie hapo.
Insha ya barua. Barua ni nyingi. Kuna barua rasmi, barua ya kirafiki, barua za kuomba kazi, barua za mapendekezo na kadhalika. Tukipata muda zaidi, labda kipindi kijacho, tutafafanua zaidi kuhusu hizi barua.
Ndio. Naam.
Sasa barua ya kirafiki huandikiwa marafiki au ni marafiki wanaoandikiana, na kwa kawaida huwa na anwani moja na lile swala linalolengwa huwa jambo moja, mambo mawili au mambo matatu au zaidi.
Naam.
Na hiyo barua ya kirafiki haina sahihi mwishoni.
Naam.
Barua za hizi za kiofisi, barua rasmi, hizi ni barua ambazo ni za masuala ya rasmi, huandikia watu wanaoandikiana wana uhusiano rasmi, mwalimu kwa mwanafunzi, mwalimu kwa mwalimu mwenzake, labda masuala tu ya kiofisi, masuala ya kazi ya hapa na pale na kadhalika. Na ikumbukwe kwamba tofauti na barua ya kirafiki, barua rasmi huwa na anwani mbili: anwani ya mwandishi, mwandikiwa, pamoja na mada.
Ndio. Naam. Naam.
Kuna mtajo hapo, kisha mada yenyewe, hizo aya, maudhui yawepo. Tofauti na Kiingereza ni kwamba insha za Kiswahili huwa ndefu.
Ndio.
Usiseme kwamba kwa kuwa hii ni barua ya kirafiki, kwa kuwa hii ni barua ya kiofisi au barua rasmi inafaa kuwa na aya mbili tatu. La, barua za Kiswahili au insha zote za Kiswahili zinafaa kuwa na aya au urefu unaohitajika, angalau maneno 400. Kuna suala lingine hapa linalohusu kumbukumbu.
Ndio.
Kumbukumbu ni rekodi za mkutano. Maswala ni rekodi tu za mkutano, yale mambo yaliyojadiliwa katika mkutano. Hizi huandaliwa na katibu katika mkutano fulani, akirejelea mambo ambayo yalikubaliwa au yalijadiliwa katika mkutano fulani. Kumbukumbu utainiwa katika shule za msingi?
Naam, kumbukumbu iko kwa silabasi, lakini hilo swali halijawahi kuja.
Ndio.
Sasa wanafunzi wa darasa la 8 alitakuja.
Halijawahi ku
Naam.
Sawa sawa. Lakini katika shule za upili waweza kutarajia kumbukumbu. Mbona sema hivi?
Naam.
Ndio.
Sema hivi kwa sababu ni muda mrefu hatujashuhudia kumbukumbu. Ni muda, imepita miaka mitatu hivi minne hatujaona kumbukumbu, kwa sababu mwaka jana ilikuwa mahojiano na barua, mwaka juzi ilikuwa barua ya kirafiki, mwaka jana ilikuwa barua ya kirafiki na mahojiano. Mwaka wa 2020, muda mrefu hatujaandika insha ya kumbukumbu. Hivyo mwanafunzi anafaa kujiandaa katika kumbukumbu, barua kwa mhariri, ripoti na hotuba. Hizo insha nne, moja itakuja kutainiwa mwaka huu.
Naam.
Mark the date and time.
Aha. Bila shaka naona muda wetu umeyoyoma kweli kweli. Tungelikuwa na muda tungesema sana, manake yapo mazuri ambayo Tumekusudia kukupa mtazamaji, ila muda nao umetupa kisogo. Mwalimu Muricho, labda kauli yako ya mwisho naomba uitoe ukitoa ubashiri wako wa mwaka huu katika mtihani labda wa insha utakuwaje kwa sekunde kadhaa?
Naam, nashukuru sana. Ubashiri wangu kuhusu mwaka ni labda tutarajie hotuba kwa shule za msingi au insha msimulizi ambapo utaanziwa au umaliziwe. Vizuri, itakuwa vizuri hapo. Labda jambo langu la mwisho ni ya kwamba sisi watu wa Luhya tunapenda salamu bana, na watu wamenipa salamu nikuje nisema hapa. Sijui kama utaniruhusu bana.
Wasipite watano.
Watano. Haya basi, kwa haraka tu namsalimu.